Naam, dirisha dogo la usajili limefunguliwa na mengi yamekuwa yakizungumzwa toka kuanza kwa msimu huu, lakini sasa changamoto nyingine imeingia katika soka la Tanzania. Thomas Ulimwengu anaonekana kujificha Dar es Salaam. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi na mwanaspoti wangu kutoka hapa Amare amepenyezewa kuwa mshambuliaji Thomas Ulimwengu aliyekuwa akikipiga pale TP Englebert Mazembe yupo nchini na anasikilizia dirisha hili atue wapi baada ya mkataba wake na Mazembe kumalizika rasmi Julai 1 mwaka 2022. Mmoja wa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo aliliambia Amare kama utatumika ushawishi mkubwa kwa mchezaji huyo anaweza kufikiria kucheza nchini kutokana na soka linavyokuwa kwa kasi hivi sasa. Ulimwengu kweli yupo nchini, lakini hapendi kuonekana. Yeye anajifungia kivyake na hajafikiria kwa sasa kucheza nyumbani, lakini inawezekana akakubali kama ushawishi mkubwa utatumika, kilisema chanzo hicho. Katika dirisha hili timu za ligi kuu zinataka kuimarisha vikosi vyao zikiwemo Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans zinazohaha kusajili nyota wenye uzoefu watakaosaidia timu hizo hasa kwenye michuano ya CAF. Simba inahaha kutafuta mshambuliaji ambaye ataenda kusimama kwenye eneo la ushambuliaji baada ya sasa kulazimika kumtumia Moses Phiri kama mshambuliaji wa kati, huku namba yake halisi ikiwa ni mshambuliaji wa pembeni. Upande wa Yanga, pindi anapokosekana Fiston Mayele basi huwa wanahaha, lakini mabosi wa klabu hiyo wameweka wazi watavunja kibubu ili kupata mshambuliaji ambaye atawasaidia kwenye hatua za makundi ya kombe ya shirikisho barani Afrika. Awali Ulimwengu aliwahi kuhitajika na Simba na Yanga, huku akidaiwa mabosi wa Simba walikuwa wamempandia dau zuri, lakini mchezaji huyo alipopokea ofa ya kurudi tena TP Mazembe aliamua kusepa zake na alisaini miaka miwili 2020 mpaka 2022. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, karibu sana.